Anafanya nini? Ana empower youth. Mr. Speaker, point number one yenye nimekuambia, I'm supporting William Ruto because of Nyota Fund. Two, Mr. Speaker, Ruto ametuletea kitu ambayo tunasema affordable housing.
Ongeza dakika moja, uko na mbili.
Mr. Speaker, wachanga kunionea.
Dakika mbili.
Na kuomba Mr. Wachanga kunionea.
Muda unaenda, dakika mbili.
Sasa Mr. Speaker, affordable housing nataka kwenda mbio mpaka pale Pioneer. Imeandika vijana not less than 8000.
300. Transport
Wamesema si 8000, ni 300.
Tukichukua, sikiza Mr. Speaker, Mr.
100.
Speaker, kuwa mtu mkomavu.
Wamesema si ni 300.
Tuko na affordable housing pale Pioneer ambayo inaendelea.
Ehe.
Tuko na affordable housing pale railway ambayo inaendelea. Tuko na Mr.
Kidogo tu, kidogo tu tafadhali.
Speaker, mgongo wasiwasi na serikali kwa nini?
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu swali, kubali swali.
Swali, swali, swali.
Why can't you allow me to address Mr. Speaker?
Ngoja kidogo, songa karibu onekane.
Swali, swali. Si swali bwana.
Ni swali ile kitu unasema affordable housing. Affordable housing haifanyiki Kenya peke yake.
Uliza swali. Lilikuwa ni swali. Kama ni maelezo ni maelezo.
Sasa swali yako tu, sisi tuko Tanzania.
Haya, endelea.
Si unaona sasa? So Mr.
Haya, endelea.
Speaker, the third point yenye mimi na support William Ruto.
Mimi nina swali.
Uliza swali.
Naona watu, ulizeni swali.
Swali ni moja.
William Ruto niko live.
Ulikuwa umeongelea mambo ya
Sauti, songa karibu na mic. Toa tu pole pole.
Youth Fund. Uligusia hii maneno ya Youth Fund.
Ya Nyota Fund.
Nyota Fund hiyo. Sawa, okay.
Yes.
Nataka kwa hii bunge letu hawa watu wote najua unawajua kisura, unajua wengine marafiki, wengine unafanya nao kazi.
Yes, Mr. Speaker. Yes. Yes.
Nataka unipee mtu mmoja mwenye uko sure, mmoja tu hivi mwenye uko sure huyu alifaidika na fund, na Nyota Fund.
Yes. Yes. Yes.
Useme tu ni huyu.
Mr. Speaker,
Naomba tu mmoja tu ama mwenye hapo anaweza mkono atuonyeshe.
sio umeuliza swali mheshimiwa. Why reasoning like Edwin Sifuna? Yes, umeuliza swali. Mr. Speaker, Mr.
Wacha ajibu swali, jibu swali.
Speaker, shida ya Wakenya ni kitu tunaitanga kwa kizungu kuignore.
Kuna mtu umeona, hilo ndio lilikuwa swali, unajua.
Sikiza, mimi town, Mr.
Maina peke yake anakuunga mkono.
Speaker, niko na rafiki yangu ni Mkikuyu anaitwa John Kamau, unaweza toa simu hapa. Ni kijana ako na miaka 27.
Umemjua. Anafanya wapi kazi?
Aliapply, tunafanya naye pale town, anauza viatu, alipata 22,000 Kenya money. So wewe kama huku apply Nyota Fund na unakuja hapo unatuambia these are the same people they have not registered for SHA, wanakuja kuambia SHA haifanyi. Wewe mwenyewe hujaenda hospitali, lakini unatuambia unajua ile SHA Ruto haifanyi. Wewe umeapply SHA? Umeregister SHA? Haja register. Huku apply Nyota.
Haya, imetosha.
Mr.
Swali umejibu, swali umejibu.
Speaker, you need to be reasoning facts, Mr. Speaker.
Imefika hapo.
Spika,
Mr. Speaker, where the government has done, the government has done, Mr.
naomba time
Speaker.
Nyota Fund
Eh?
Sasa hapa nani?
na SHA affordable houses.
Huyu kupatana hii mada yake inaonekana imeleta tumbo
Nyota Fund. Kitu ya kwanza, Nyota Fund, anything yenye inafanyika Kenya hii concerning finances ni lazima ikuwe imeappear kwa budget mahali. Wakati budget yetu ilikuwa inasomwa, that is last year, June, tulikuwa na kitu inaitwa Nyota Fund kwa hiyo budget. Kama haikukua, kumaanisha haikupangwa. Then point number 2, ndugu yangu, kama hujui, Nyota Fund it is a grant from the World Bank na haifanyiki Kenya peke yake, na isiyo kitu ya president kwenda kujipiga nayo kifua ati mimi ndio huyu nafanya hii na hii. It is happening in other 7 African countries. Hatujaona marais wa hizo manchi zingine wakijipiga vifua vile wanapea vijana kazi. Point number 2, health. Watu tunapingana hapa mambo na SHA na nini. SHA inafaa ikuwe inafanya side zote vile NHIF ilikuwa inafanya. One, hii kitu ilianza na shida from the beginning. Just a single letter S inakuja kuwa very expensive letter in this country. From the NHIF kubadilisha tu the first N to S ilitugharimu over 100 billion. Just changing from NHIF to SHIF, which is SHIF, ilitugharimu over 100 billion.
Wizi.
That is letter S. Sasa hii tunaambiwa kubadilisha KRA to KRS, to KRS, yes. That kutoa tu letter A kuweka S, it is going to cost us billions of money.
104.
How expensive is this letter S? Kwani inanunuliwa kutoka wapi?
So are we talking about KRA or we are talking about SHA?
Yes, sikiza.
Hizo vitu zako.
Mimi one, Narudi hapo kwa NHIF. NHIF ilikuwa inafanya kwa mgonjwa na bado inafanya kazi kwa service provider. Saa hii SHA tunaongelelea, wewe ukienda hospitali kama mgonjwa watakuhudumia, utaenda nyumbani, but the service provider mwenye ile hospitali mwenye amekushughulikia, wakati ana file hizo returns akitaka claims alipwe, ataambiwa you are filing false claims, hatapewa yale malipo. Wewe alikushughulikia ulienda, then mfanyikazi mwenye anafanya pale hospitali, ile madawa umeshughulikiwa nayo itakuwa replaced na nini? Kama serikali inakataa kulipa, unaambiwa una file false returns. For instance, some time back nimesikia some 2-3 weeks back Duale amekuwa Citizen TV anasema from the World Health Organization, CS wale wamama wanaenda kujifungua wanaenda through CS ni 10%.
Maliza, maliza.
Nikakubaliana naye because that is my area of specialization. But now mahali shida inatokea na hapa. In most cases our private health service providers, yule mtu mwenye anajipata ameenda kwa ile private institution, ameenda for instance hapa Huruma Health Center imeshindikana, anaambiwa wewe ni lazima uende CS. Itabidi huyo mtu akimbie kwa private facility ndio apate ile service. So ukisema ati inafaa ikuwe 10%, hauwezi kuwa na wagonjwa 20 na wagonjwa 18 ama 15 wameenda CS wote. It's very much applicable, inawezekana. Sababu huyu mtu in most cases wale watu wanajipata kwa hizo facilities, they have been referred from somewhere else. Kama angekuwa anaweza kujifungua normally angebaki pale. Amekuja hapa sababu hiyo service haingepatikana pale. Mtu anakuambia I've had 20 patients, 18 underwent CS, unamwambia haiwezekani, from 20 inafaa tu wawili ama watatu wakuwa wameenda CS.
Maliza, maliza.
Unaona mahali tuna fail. So SHA is not working, inafanya kazi side moja, inaumiza service provider. That's my issue. So to me, zile vitu watu wote wanatuambia ni games wanatuchezea. These are PR government. A PR government inafaa iende nyumbani. That's why tunasema one term.
One term.
Hii ni sauti ya mnyonge na sauti ya mwananchi ambaye hajawahi pata nafasi ya kuwakilishwa. Na kwanza nifurahi mkiangalia umati wenye uko hapa, hawa ni wabunge ambaye wanachambua siasa ya Kenya. Kwa majina naitwa Shundu Humphrey, mimi ndio chairman wa bunge la mwananchi Huruma Nyathiru. Kama nimepata spika vile ameleta mada ni rahisi. Anauliza kama mnasema two term, kwa nini mnasema two term? Mimi kwanza niseme hivi, mimi ni two term damu mpaka 2032.
Bila sababu.
Na sababu zangu ni hizi. Mimi nikiongelea muhula wa Mheshimiwa Rais Ruto William ambaye ni daktari, aliingia kwa hii nafasi kupitia manifesto. Kwa nini nasema two term? Ruto alipokuwa anatafuta kura alisema kitu ya kwanza atahakikisha ameteua majudges ambaye Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amekataa kuwateua kwa 100 days. Aliteua ama hakuteua? Kwa nini mnanyamaza? Aliteua ama hakuteua? Ruto alipoingia kwa urais alisema akiingia atahakikisha dry port ambaye ni ya Naivasha itarudi Mombasa. Ilirudi ama haikurudi?
Ilirudi.
Rais Ruto alipoingia mamlakani alisema atasubsidize chakula production. Kwa njia gani? Ataleta mbolea ambaye ni bei nafuu.
Ile mchanga
Ikatoka 7,000, saa hii mbolea ni 2500. Hata kuna wengine walisema, wengine hata wakasema Ruto ameleta mafi ya ng'ombe.
Ya, anabaki.
Mafi ya ng'ombe si mbolea? Si mafi ya ng'ombe ni mbolea?
inachoma mahindi, inachoma
Haya.
Ruto anauza mandugu
mimea.
Haya, kidogo nani chairman hapa?
Number 3. Number 3.
Kidogo tu. Unaongea wewe ndio unaendelea. No, ama ni mbolea gani unaongea kuhusu?
ama 2500 ilitoka wapi?
Ilitoka wapi?
Bwana Speaker, I hope hauna vested interest. Kama speaker nakana ukuwe neutral.
Ndio sababu.
Na nikiongea mimi ni chairman wa hii bunge na najua naongea nini.
Ehe.
So kama unataka kuwa speaker, kuwa speaker, na kama hutaki kuwa speaker, wachia mwenye anaweza fanya kazi ya uspika afa.
Maswali.
Lakini swali umeuliza, nataka kujibu hivi.
Lazima
Hata wakati ule nilikuwa nasema mambo ya subsidy, Rais Ruto hakumaanisha ya kwamba hakutakuwa na private nini sellers wa mbolea. So uko na choice. Kama unataka choice ya mbolea ya serikali unafanya nini? Unanunua. Na kama unataka kidogo tu, umeuliza swali na utaacha ijibiwe vile mtu anaelewa, sio vile wewe unatarajia.
Chairman, umetoroka swali. Umeepa swali. Hapana, okay, sawa.
Kwa sababu kama uko na marking scheme chenye utafanya utasahihisha baadaye. Wacha nijieleze, sababu hii ni bunge na hakuna siku nitakuwa akili yako.
Haya, sawa sawa,
Nitajibu alafu utatumia marking scheme yako kufanya nini? Kusahihisha kama nimesema ukweli ama hapa. Na ndio nilisema kama uko na interest, wache mambo ya uspika, wachia mwingine, urudi kwa nini hapa tung'ang'ane na wewe.
sema niongea.
So mbolea ilipokuja kuna choice, unaweza enda hiyo ya gharama ya chini ama uende kwa hiyo gharama ya 7,000, bado inaruhusiwa. Na tukubaliane, tukisema mbolea sio kila mtu ni mkulima. Ukienda kama Nyanza wanalima nini? Samaki. Samaki haiwekei mbolea. So kama ukiniuliza na wewe ni mtu wa samaki, sielewi unaongelea mbolea gani. Lakini nirudi kwa ukweli, hii mbolea iko kwa cereals. Na kuna watu bado tunasema kuna wangetamani wanunue hiyo mbolea lakini hawana nini? Uwezo. So ombi letu ni kwamba kando na kuleta hiyo mbolea, tukuwe na nafasi ya kusaidia mwenye hawezi afanye nini? Aweze kupata mbolea ili tufanye nini? Tukuwe na chakula ya kutosha. Rais Ruto alipokuwa akitafuta kura alisema ataandika walimu. Na kihistoria saa hii kwa hii nchi rais wa kwanza kuandika walimu wengi ni Rais Ruto ambaye aliandika walimu 75,000 na juzi ameongeza wengine indani wamefika 100,000. Unajua watu wameweka kasumba, watu wameweka kasumba, watu wameweka kasumba ya kwamba Ruto alikuwa atumie pesa yake kwa mfuko. Ole wenu. Ruto anatumia ushuru ambayo tunafanya nini? Tunatoa. Huyu Rais Ruto alipoingia mamlakani alipromise ataleta Hustler Fund. Alileta ama hakuleta?
Leta.
Unajua mimi nashangaa wa Kenya
Ya wizi hiyo 200.
hata
200 unafanya nini we? We 200 ni pesa yaso unafanya 200.
Dakika moja chairman. Haya, dakika moja, endelea kuongea.
Uanzie biashara.
utawekwa hapa na utaongea.
Unajua shida hizi ukipewa mic.
Hustler Fund, Hustler Fund kwa wenye walianza nayo na wanaendelea mpaka saa hii. Kuna mtu saa hii anapata Hustler Fund 20,000.
Wewe unapata ngapi?
Ukweli ama uongo?
Unapata ngapi?
Hiyo ni maisha yangu. Wewe ng'ang'ana na yako.
Haya, spika.
Kidogo hapo.
Haya.
Bunge.
Haya, kumalizia kwa sababu muda wangu inaisha, niseme hivi. Tunakachanganyikiwa tukifika mahali tunaongelea manifesto ya watu wengine yenye mnatarajia Ruto aimplement. Hata hii broad based. Hii broad based tukubaliane ya kwamba Ruto ana implement manifesto yake, sio ya broad based.
Maliza, maliza.
So broad based tulikuwa tumeahidiwa watu watapewa 6,000 bure. Ole wake marehemu alienda, hakuwa rais. Kwa hivyo msitarajie kuna siku mtapewa 6,000 ya bure.
Na unajuaje kwa mikataba yenye waliweka ni 6,000 iko ndani?
Mwisho, mwisho,
Mkataa hiyo.
Muda umeisha.
mwisho, kuna 10 point agenda. Kuna 10 point agenda ambaye watu wengi wanalia ya kwamba haijakuwa implemented.
Chairman, muda umeisha. Kuja tena.
Ombi langu ni kwamba tupatie rais hiyo March. Nadhani ni March tarehe 5 watasoma maneno ya 10 point agenda ili tuone hii 10 point agenda rais ameimplement ni, lakini tusiote ya kwamba hata kama wamekata, mimi naongea kwa watu wasikie, lakini tuombe ya kwamba
Wamekata. Kidogo tu tunafuata sheria. Ngoja. Pole pole.
tuombe hapa, tuombe hivi, tuombe hivi, hata kwa bunge muda anaongezanga muda kama hajamaliza.
Tulia. Chairman. Tumekuongezea muda utamaliza.
Okay. So nataka kusema hivi, mambo ni two term, na mimi nimesema na nyinyi mkanushe hiyo.
Chairman. Sema muhimu. Wewe.
Wewe. Mimi nikienda kuangalia kwa karatasi.
Wacha niwajibu. Wewe haujarejesta SHA, unatuambia SHA ifanyi, haujui hata.
Haya.
Wewe yako inaanza na gani? Bwana bunge.
Chairman ameongelea vitu kadhaa kuhusiana na mambo yake ya two term. One, ametuambia kuna subsidy ya mbolea ya subsidy. One, with little knowledge ile niko nayo, subsidy inafaa ikuwe cross board. Subsidy, for instance, wakati kulikuwa na subsidy ya mafuta, haungeenda Total na uende Shell na uende Rubis upate bei zikiwa tofauti tofauti. Bei ilikuwa same. Nataka ukituambia hii regime ya Ruto imeleta subsidy kwa mbolea, nataka if I walk in any agrovet shop nipate mbolea ikiuzwa shilingi 2500.
Lakini nikiingia kwa Agrovet niambie mbolea ni shilingi 7,000 na unaniambia kuna subsidy, hapo utakuwa unanidanganya. Kitu ya kwanza, ile kitu tunajua, ile mbolea tunauziwa shilingi 2,500 ilikuwa mbolea ya msaada, ilikuwa Wakenya wapewe bure. Subsidy inafaa ifanyike at the production level, mahali mbolea inatolewa. Hiyo ni ya kwanza. Umeongelelea mambo na kuajiri walimu. Kulingana na kubadilishwa kwa mtaala wa elimu, angekuwa president yeyote, it was a must walimu extra wangeajiriwa, sababu hatukukuwa na junior secondary in the previous regime ya Uhuru Kenyatta ama ya Mwai Kibaki. Hii junior secondary imepata Ruto akiwa katika uongozi na ilihitaji walimu tofauti na wale wengine. So ukituambia mambo na Ruto kuajiri walimu wengi ni kama unatuambia vitu zenye yani hazieleweki zinaenda wapi.
Asola.
Mimi nilitaka ungeniambia one, yes, kuna acha
Asola pia kujibu.
Maliza, maliza, maliza sekunde 30.
nimalizie na hiyo ya Hustler. Unatuambia mambo na Hustler Fund. Kwa manifesto ya Ruto hakukuwa na mambo na Hustler Fund. Nakumbuka akiwa Mount Kenya aliongelea 50 billion ya kuboost wafanyabiashara. So nashindwa ndio hii Hustler Fund ya shilingi 500. Shilingi 500 utaboost nayo biashara gani? Na bado imekatwa, mtu anabaki na shilingi 400. Unatuambia watu umeboost.
Ukilipa SHA
Haya,
Kuna vitu zingine.
mpaka ukatwe hiyo.
haya, mwingine
Boma. Mimi ni Sifuna mwenyewe. Kenye naongelea ni hii. Wewe Ruto, umezaa vijana, umezaa watoto wasichana, lakini mbona sasa unaharibu watoto ya watu? Kwa sababu unachukua shilingi kama 25,000, 50 unapea huyu mtoto. Huyu mtoto tangu azaliwa hajawahi shika hata shilingi elfu hata 40, elfu hata 25. Sasa baba, unapombeleza hawa watoto ndio wache kukuletea madhara ama unapombeleza hawa watoto ndio wache kupigania kiti?
Waumize kesho.
Tafadhali usituharibie watoto. Wacha sisi wazazi wenyewe tulinde watoto, ufungue kampuni wafanye kazi ili ataendelea kukua na pesa. Pesa zenye unampenda zinaisha leo, hakuna kitu utakuwa umemsaidia. Yangu ni hayo machache.
ametumia.
Mafuta ilikuwa inatoshana bei. Unajua mwenye anaongea jai hata nunua pikipiki. Lakini si ati ni madharau.
Mafuta ni ya pikipiki.
Ngoja kidogo. Nimesema hajawahi.
Na moja
Hakuna siku, hakuna siku. Hakuna siku.
Mawazo inatumia makojo.
Hakuna siku.
Mawazo inatumia makojo.
Hakuna siku. Hakuna siku petrol station zinatoshananga bei ya mafuta. Na serikali haifanyangi biashara ya kuuza mafuta. Hii mafuta inauzwa na private companies.
Subsidy vile waliweka.
Subsidy chenye inafanyikanga, mtaka muelewe. Unajua kwenda kwa shule na kwenda kwa darasa ni vitu mbili tofauti. Nyinyi mlienda kwa shule, badala ya kuingia kwa darasa mfunzwe, ndio inamsumbua.
Kata,
Subsidy inamaanisha serikali inalipa gharama fulani, alafu hii ingine wewe unagharamia. So usitarajia ati kama amesema subsidy ati kila kitu unalipiwa. Na tusiache ku abrogate sasa tunaacha majukumu zetu kama Wakenya ati kila kitu ni rais. Ule ulipata hao watoto Ruto alikuwa tayari ni rais.
ni muda umeisha.
So namalizia hivi. Nataka kusema hii maneno ya mbolea. Mbolea haki tusiweke siasa kwa mbolea kwa sababu mbolea ndio chakula. Na kama uko na tumbo na unaongelea maneno ya watu watoe subsidy, ni kama umelaaniwa.
Na ilichoma mahindi yako. Ilichoma mahindi
Na kama umelaaniwa na Mungu akusamee, kwa sababu Ruto hata kuletea chakula kwa meza, ni wewe mwenyewe utoke nje utafute kazi upate pesa na ununue chakula. Leo hii mahindi ni shilingi 100 ambaye Ruto alisaidia. Sasa hiyo shilingi 100 kama hauna. Asante, asante.
Kwa sababu wamesema nisichangie. Kama unajua maana ya subsidy, ambia watu ndio wakilitumia hilo neno wawe wanatumia mahali ambapo panafaa.
Yes.
Kama unajua maana ya subsidy, mic ndio hii. Si lazima ueleze watu waelewe.
Si nilikuwa nimeeleza hiyo tayari.
Haya, tulia,
Subsidy ni ile bei ya bidhaa ambayo serikali inaweza gharamikia ndiposa mwananchi apate ile bidhaa kwa bei ambayo anaweza imudu ama kwa ile bei alikuwa ameizoea.
nimemaliza. Swali lilikuwa rahisi.
Promises zenye president alipromise wakati wa campaign ilikuwa chini. Alipromise kwamba wakati ataingia katika uongozi hakutakuwa na any abduction. Ile miili ilikuwa tunaona Yala haitapatikana. Swali langu ni je, tangu aingie hiyo miili haijaipatikana mahali? Swali la pili, upande wa president. Upande wa pili, upande wa President William Ruto alipoingia uongozini alituahidia mambo mingi sana. Kama sisi vijana tutapata kazi, hiyo kazi hatuoni. Hiyo kazi hatuoni mpaka wa leo. Lakini swali langu tu kwa William Ruto kwamba hii abduction, watu kuuawa ovyo ovyo, imeisha ama bado inaendelea? Na kama atatimiza hiyo, niko pande yake. Kama atimizi hiyo.
Jina ninaitwa Nicholas Mwangi,
Laini tafadhali, msikuje kwa
mkaaji wa Huruma, mwanachama wa chama cha UDA. Lakini kwa saa hii Ruto aliniahidi hata dhulumu mdogo wake. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, aliniahidi atatoa bodaboda na mama mboga chini amuinue juu. Kwa sababu spika amesema tuseme sababu, ndio mimi nimekuja na hiyo sababu. Sababu ya kwanza aliahidi mama mboga na akaahidi bodaboda. Ya pili akaahidi atadhulumu mdogo wake. Ruto, nataka nikuulize hivi nikiwa hapa Huruma, umekuwa muongo sana kuanzia jadi. Saa hii ujue mimi nilikuwa mwenzako, lakini kwa sababu ya uongo na mambo isiyofaa, we ni one term.
Jeshi kijana Msale mwenyewe ndio huyo hapa hivi. Two term.
chunga laini, chunga laini.
Kitu inasema two term, mimi niko na sababu zenye naweza sema two term. Kitu ya kwanza, kabla Ruto hajachukua watamu, nakumbuka gas ya 6 kg ilikuwa inatoka 1250 to 13. Nasema hivi. Oh. Nakumbuka Ruto akichukua watamu, gas ilikuwa 1200 to 1350. Lakini sasa hivi tunapozungumza hiyo 6 kg imekuja mpaka sasa hivi 900. Ninaona kuna kazi inafanyika.
Kwani tunatumia kuni hapa?
Ya
Tunatumia kuni sisi.
pili, utapewa nafasi ukuje uongee.
Wapi hapo? Tuambie tutenge huko.
Sawa. Sawa. Hebu pause dakika zangu kwanza.
Hapa tunaongea ukweli, si uongo.
Mr. Speaker, pause dakika zangu kwanza. Pause dakika zangu kwanza. Pause dakika zangu kwanza.
Ongea ukweli.
Pause dakika zangu kwanza.
Haya, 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 haya.
Haya. Wacha wewe utakuja uongee yako.
Maliza,
Huyu bado sijamaliza, nimesema pause dakika zangu.
maliza, maliza.
Mr. Speaker, Ruto akichukua uongozi, unga ya ugali ilikuwa shilingi 200. Sasa hivi tunapozungumza ni shilingi 100. Ninaona Ruto anajaribu kupunguza vitu. Mabarabara tunaona zinatengenezwa. Kazi aliahidi tumeona affordable house imeandika watu zaidi ya 450,000. Tunaona kazi watu wanapata. Walimu ndio wameajiriwa. Tunaona kazi zinaendelea na wote tuko two term.
Serikali, kijana ya koti moja two term, kijana William Ruto two term, ni Mluya wa Busia. Nataka kujibu mheshimiwa amekuwa hapa anaongelea mambo ya abduction. Hata kwa Biblia damu ilimwagika. Hata Farao aliua watu wangapi? Wakati mheshimiwa anasimama kuuliza William Ruto atamjibu abduction imeisha, na anasahau akituambia miili ilipatikana Yala, hiyo miili ilikuwa regime ya Uhuru Kenyatta na Fred Matiang'i ndio waliua mheshimiwa kuwa mpole. Ndio wakati Mr. Speaker, mimi nakumbuka Baby Pendo akipigwa risasi hapo, Uhuru alikuwa mzuri, lakini kwa sababu Rex Masai amekufa wakati ya William Ruto, atu William Ruto atujibu abduction kama imeisha. Mr. Speaker, abduction ilikuwa na wakati William Ruto alisimama akasema we must stop abduction. Ninataka kwa recently days mheshimiwa asimama hapa aniambie kuna mtu amekuwa abducted. Tuache kukuja na porojo Mr. Speaker. Na sometimes Mr. Speaker, Wakati mtu wako kwa serikali, Mr. Speaker, serikali ni mzuri. Akitoka nje ya serikali, Mr. Speaker, serikali ni mbaya. Mr. Speaker, kuna wakati former deputy president alituambia William Ruto ni rais mtendakazi, hana ukabila, ni wa kuunganisha wananchi. Lakini saa hii wanatuambia kwamba Ruto ni mbaya. So huyo mheshimiwa mwenye ameuliza swali la abduction, abduction haiko na Ruto amemaliza. That's why mimi nasema two term.
William Ruto damu, Wetangula mfupa. Niko hapa kuambia kwamba serikali ni moja na serikali ni two term. Upende upande, upende usipende, serikali ni two term. Gari ya kwenda Singapore ilianza 2022 na hatuna gari ingine. Mbele number plate ni Kenya Kwanza, nyuma ni broad based. Kwa mada nimekuja nikisema hivi, William Ruto aliwaambia bottom up, aliwapatia pesa inaitwa Hustler Fund, ilikuwa ya bottom up. Kama hamjui, bottom up ilikuwa ya pesa ya Hustler Fund, na kama ulipewa ukakula, shauri yako, enda kwa Sifuna. Haya, tukakuja kwa vijana, alikuja akasema vijana, hiyo pesa ya Hustler Fund haijatosha. Juzi ametoa pesa ya kuinua vijana, inaitwa Nyota Fund. Kama hujapata shauri yako, tafuta Sifuna. Namba 3, kuna mtu ameniambia hapa ati tuliambiwa kuna pesa inaitwa mama mboga. Pesa ya mama mboga ilitolewa inaitwa Women Empowerment, walishapewa. Kama huna habari tafuta Sifuna. Namba 4, serikali ni two term. Mupende msipende, mlale njaa, msilale, serikali miaka 10 imebaki 6. Asante.
Wacha nikutolee.
Mnatembea wewe. Hiyo sasa mimi ndio Sifuna. Na Sifuna anaongea ukweli. Nataka niulize swali hawa watu. Unajua kitu yenye nafanya Ruto akuwe one term ni kitu moja. Hata achukuangi time ya kuchukua watu wake yani wakidanganya awaonyeshe wanadanganyanga aje. Mtu anakuambia gasi ni 900. Hiyo ni Uganda ama hapa Kenya? Eldoret ni wapi?
Wewe uko na gasi, wewe uko na mtungi ya gasi kwa
Nyinyi mnatumia kuni huko, mnatuambia hapa gasi. Hiyo ni one.
Watu wenye tunapiga na kazi ndio tunaumia.
Two. Tulia, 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 tulia. Gasi ya 900 mtanipeleka leo.
Natumia gasi kwa macho red kama
Two, two. Mafuta mnatuambia ati hatujanunua pikipiki ndio tunatu. Pawazoni pikipiki natumia makojo.
hii moshi inafanya maji ya huyu inachanganyika.
Nauliza swali.
Gasi inakuwa na moshi.
Nauliza swali. Nauliza swali. Mafuta inatumika na kila mtu. Uhuru akitoka hapa mafuta ilikuwa chini. Ruto alituambia aje? Russia sijui nini. Sasa mafuta iko ngapi? So mimi kitu yenye nafanya niseme one term. Sikiza, sikiza. Sikiza. Kitu inafanya niseme one term ni kitu kadhaa. Ya kwanza, wafuasi wa Ruto wote ni waongo kama Ruto. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, Ruto ni muongo, hata nashuku hata Mama Recho anajua Ruto ni muongo. Sidanganyi. Kwa sababu vitu yenye alitudanganya, mafuta alitudanganya, boda boda sijui ama hapa tuna boda boda. Wewe ametusaidia, ameshakupea. Fuliliza shilingi 200 ya fuliliza. Anasema ni ya kazi. Wewe 200, mayai sasa ni 20. Mayai ni 20, 200 inafanya kazi gani? 200 na inaandika mtu tayari jiandika na 200. So Ruto ni failure. Failure. Na my friend Ruto, ufailure yako kila mtu anajua. Hata wanakudanganya. Usidhanie ati wanakuambia juu wanakudanganya. Tunakungoja hapa. Wewe kula huku ukimaliza kula nao wakimaliza tuko hapa. Sisi tuko hapa tunakungoja hapa. Nyayo tu.
Kitu ya kwanza kusema Kasongo ni one term. Wakati tulikuwa na vijana kuuawa, yeye alikuwa naibu rais, akasema atakuja kumaliza, bado hii haijaisha. Sasa asiseme wakati walikuwa wanaua vijana yeye hakukuwa, yeye alikuwa naibu rais na alikuwa na uwezo ya kumaliza hiyo kitu. Hiyo ni kando, ikaisha. Kitu ya pili yenye itafanya sisi tuseme one term, yeye akiingia mamlaka alisema atapea vijana kazi.
Ata support vijana wafanye biashara, na huwezi pea kijana biashara na shilingi 200 ama 500. Hiyo si pesa ya kuanzisha biashara, haiwezi kupeleka mahali. Kitu ya pili, hii affordable housing ya kusema ameleta kazi, kuna vijana wenye wamesoma, si vijana wote wataenda mjengo ati wanabeba wheelbarrow. Mtu hawezi kuwa na degree, hawezi kuwa na PhD, anabeba mawe anaenda kujenga. Yeye angefungua viwanda, ajenge viwanda, wale wenye wamesoma waende wafanye kazi katika viwanda.
Kidogo kidogo nini mbunge, kuna mtu amewashawashwa hapa, amewashawashwa hapa.
Yes, wacha akaulize.
Wacha
Hata kwa hiyo ukiangalia mtandao, watu wa one term hata kujieleza ni shida. Yaani walitarajia Ruto atawaletea chakula kwa mdomo, awali hawatafuti. Mtu na akili zake na heshima yake anakuambia ukienda kufanya affordable housing unasukuma wheelbarrow. Affordable housing iko na kazi ya aina gapi? Kuna engineer, kuna electrician, kuna plumber, kuna welder, na ndio upate hiyo dini lazima ukuwe umefanya nini? Umesoma. Lakini mtu anakuambia hapa atakusukuma wheelbarrow. Na hata hii wheelbarrow bado inaleta kipato. Hapa Huruma tuko na ushuhuda, watu wanafanya kazi ya wheelbarrow, hata wanalisha wale familia yao kuliko watu wenye wako kwa permanent jobs. Ni kutumia hekima na akili yako. Asante.
Tulia, tulia, simama bwana.
Ukiangalia hizi contracts wamepea watu wa nje, na mtu wa nje akikuja hapa hii contract, engineer si wa hapa. Vijana wetu wako hapa wamesoma, kuna maengineer wengi, lakini ukiangalia hizi contracts Wahindi ndio engineer, unaelewa? Sasa huwezi niambia ati mpaka foreman, huwezi sema ati vijana wetu wako hapa wamepewa hapo engineer, kuna electrician. Wale electrician wako juu, engineer wenye wako juu ni Wahindi, watu wenye wako nje, wanatoka nje. Sasa inafanya vijana wetu hawapati pesa. Asante.
Kidogo.
Kupost question kwa watu wa one term. Mimi ile kitu inanisumbua, msha identify kwamba kuna mahali Ruto hafanyi vizuri, mshajua ni nini. Tunataka sasa kuanza kusikia nyinyi mkiingia, what will you do different from whatever Ruto amekuwa akifanya? For example, mnasema Ruto na hii SHA yake is not working. What I want to hear, wale ambao wanataka kumtoa, wewe uko na mpango gani hiyo bora yenye ukiingia utamchallenge? Tukuwe na healthy criticism. Kucriticize kitu sio mbaya, lakini zaidi ya hapo tunataka kusikia sisi kama wapiga kura, tusikuwe wewe tumetoa Ruto na tumeweka mtu mwenye pia hana idea zaidi ya vile Ruto alikuwa pale. Hiyo ni swali yangu kwa hao wenye wanapinga. Number two, hata wewe mtu wa two term usisikie vibaya saa zile unakuwa criticize, kwa sababu kuna ile criticism mmekuwa criticize mkaboresha zile sekta zingine.
Mtu wa one time. Hey,
Funding model hii ya university ikianza, at the time ikianza ilikuwa na lot of problems because tulipiga nduru, this year at least mmejaribu. Sasa mimi kwa upande wangu, kwa nini nasema tukue muangalie tu pia hawa jamaa hata wakicriticize, msione ile criticism kwamba ni mbaya, ina help kujenga demokrasia yetu. Na mwenye pia anapinga akisema ni one term, mimi ile kitu sitaki kusikia ni zile mjadala za kawaida Ruto hajafanya. Nataka kusikia wewe ukiingia, what will you do different? Ukiingia saa hii tunasema SHA ifanye, tuna agree. Wewe mwenye unataka kuingia utaiboresha vipi? What will you do different? Hiyo tu ndio maoni yangu. That is why mimi nasema niko neutral, na kama unachangia tu, changia ukituambia wewe ukiingia ureplace Ruto, what will you do different?
Hata si ya kuuliza, mimi ni one term. Hata ningekuwa na uwezo ningefukuza Ruto jana. Hakuna kitu anajua, ni kujigamba na kujisifu, kujipiga kifua. Tangu Kenya ipate uhuru hatujaona rais sampuli hii. Tulidharau hata Moi tukasema Moi hafai, lakini Moi ameshinda hata huyu mara 100. Kujigamba na kujisifu, ahadi za uongo, hiyo ni kitu ya kwanza. Kama una kitu ya kupea mtu acha.
Hata mtoto wako kila siku ukimwambia atakuletea biscuit, atakuletea switi, kesho yake atakwambia dadi unadanganya. Mtoto mdogo tu. So President Ruto yeye ndio advisor ya maadvisor wake. Jambo lingine ni hiyo, ana advise advisors. Mimi naongea yangu ya ukweli. Walisema barabara ya Rironi Mau Summit itaanza Januari, hata wheelbarrow hakuna hapo. Walisema daraja ya Nithi next week, ilikuwa last year, akisema next week daraja ya Nithi 7 billion imetengwa, hata wheelbarrow hakuna hapo. Hata wenye wana support Ruto yani mumepikiwa nini na Ruto? Why do you support mtu muongo kama huyu?
Tumekuuliza maswali, tujibu.
Jambo lingine ni hii SHA. Walituambia mtu wa chini atalipa shilingi 300. Mpaka saa hii kupata mtu ya 300 ni tabu. 800, 1000. Mimi mwenyewe niliambiwa nilipe 2000 kwa mwezi. Kwa mwaka ni pesa ngapi? 24,000. Na NHIF nililipanga pesa ngapi? Shilingi 6,000 kwa mwaka. Na hata hao wenye wana support Ruto hawajakata SHA sababu wamelemewa. Wajakata SHA ni kubweka tu hapa, lakini wajakata SHA. Mwenye anasema hapa anaunga Ruto mkono ati SHA ni mzuri, atoe message ya SHA, nimpe shilingi 500.
Unararua.
Jambo lingine,
Acha nitoe kadi kwanza ndio uone
upumbavu yenye president ameleta ya nyumba za bei. Unahitaji nyumba ya bei nafuu. Mimi King'ong'o nyumba nalipa shilingi 1000. Wewe unajenga kalongo yako hapa Kidiwa, unataka tulipe shilingi 4,000. Sasa hii ya King'ong'o 1000 na hiyo gani nafuu? Hapa Rifaro wameleta vitanda ya SHA. Wakijaza wagonjwa mkose kitanda, wanakuambia sasa wewe ulipe kitanda yako kando.
mambo ya SHA.
Mtu anakuambia mambo ya Nyota.
Kama wewe shida, wewe
Kibaki alikuwa na Youth Fund.
ndio hujui.
Uhuru Kenyatta alikuwa na Uwezo Fund. Mambo ya kurandaranda hapa kutuambia nyota nyota. Kibaki aliwahi randaranda na Youth Fund. Youth Fund iliwekwa wakati ya Kibaki. Uliona Kibaki akimangamanga Kenya, yeye ndio MC, yeye ndio anaendesha mkutano, yeye ndio anaanza na kuomba na kufunga na maombi.
Amepewa dakika ngapi?
Jambo lenye liko sawa,
Na mchezo yake hiyo.
jambo lenye liko, jambo ambalo liko ni kwamba
Sawa.
Imeenda sana. Wacha malize dakika moja.
kama tutafanya makosa
Oh, wengine unapewa tano.
Ongeza.
ya kuchagua Ruto, Ruto anakutusi na anataka kura yako na anakutukana na anataka kura yako. Sasa mpe hii ya pili, atakutoa kichwa. Nafikiri nimemaliza.
Tulikuwa na uchaguzi wakati fulani ambayo tulikuwa na mchungaji alikuwa anaitwa Bishop Mwiru. Huyo peke yake ndiye alikuwa bishop wa ukweli. Huyo peke yake ndiye alikuwa bishop mwenye anaweza onana Mungu macho kwa macho. Lakini kama hamukupigia huyo kura, wacha tupigie wale ambaye walibaki. Mr. Speaker, number 2. Nimesikia akisema mambo na nyumba. Mambo ya nyumba imejengewa wale ambao unajiweza.
Asante.
Haujaambiwa lazima kwa sababu ni serikali imejenga uende kwa hizo nyumba.
Wenye wana
Wale ambao wanajiweza kwa hiyo nyumba ndio wamejengewa.
sasa iseme hivyo, isemenge
Lakini hakuna mtu ambaye amelazimishwa kuambiwa kwa sababu ni serikali imejenga lazima uende. Utaenda hapo kulingana na mfuko yako. Namba 3.
Ruto kona.
Ruto peke yake ndio president nimeona president wa ukweli. Hana uongo.
Wewe hiyo hapana.
Ruto ana ukweli, yani Ruto anakaa ni kama ndugu wa Yesu, toka nitoke, tumbo moja.
Wewe anaongea wewe.
Namba 3. Nimeona mwingine akilalamika kuhusu Nyota Fund. Kwanza vijana wanalalamika hizo pesa ni kidogo sana, lakini kwa sababu ya ukweli ya president amewaambia bado kuna balance ya 25,000 na bado watapewa na bado kuna zingine zinakuja.
Muache propaganda ya kusema William Ruto ni mubaya. Mungepigia president wa ukweli kama Pius Mwiru. Nimewaambia hivyo.
Asante, asante. Na mchanganyiko wangu ni kwamba tunaongea siasa, na tukiongea siasa, ukidefine siasa ni rahisi tu kwa ile lugha yenye mwananchi wa kawaida ataelewa. Siasa ni vitina, propaganda na uongo. Lakini leo hii mtu anakuja anakuambia na vile anataka kuambia ukweli. Kama unataka ukweli uende kanisani. Na hii nasema tu kwa unyenyekevu, kwa sababu siasa usipodanganywa hata kukura yenyewe hutapiga. Lakini wacha nirudi sasa kwa maisha ya Mkenya. Unajua tukiongea kwa huyu Ruto, mimi nakumbuka 2022 tukimtafutia kura tuliambiwa William Ruto ni mwizi. Na nikauliza tu swali rahisi, mwizi ukimpatia nafasi atakufanyia nini? Atakufanyia nini? Sasa mnalalamika nini? Kama mlimpea na mlijua ni mwizi, si mwache afanye yenye aliweka hapo kufanya. Because mngekuwa na hekima na mlikuwa mnajua ni mwizi, hamngempatia hiyo nafasi. Lakini kwa sababu mlimpea hiyo nafasi, na hata nashangaa wanasema hawataki Ruto lakini wanamuita rais. So kumaanisha hawana alternative. So Ruto ni 20 mpaka 2032. Lakini nataka kusema hivi, maisha ya Mkenya tusitegemee rais, tujitume, tutafu. Leo hii mtu mwenye hana mtoto anasema ati Nyota Fund inasaidia nani? Hiyo 20,000 kuna mtu anafaidika nayo. Usikuwe kikwazo ya kuingia mbinguni kwa sababu ya kunyima huyu kijana kwenda kusaidika. Na baada amempatia 25,000 na anakata 3,000 anasema ni savings ya huyo kijana. So kumaanisha anamtengeneza huyo kijana akuwe na saving culture yenye itamsaidia kwenda mbele kujidumu maisha. Hustler Fund mlipewa mkakula, mnalaumu Ruto. Hamtaki kulipa, mnataka pesa itoke wapi? Mshindwe kabisa washenzi. Asante sana.
Vijana. Kupea vijana hiyo pesa, siongei mambo mengi mimi. Kupea vijana hiyo pesa vile mzee anasema si makosa, lakini angalia kampuni ililala. Badala kutumia pesa kugawagawa vijana, wangeweka hiyo pesa pamoja, waamshe kampuni kama hii. Vijana wangekuwa wanalala hapa, si peke yake kampuni.
Private company. Biashara ya binafsi. Biashara ya binafsi.
Kuna kampuni mingi, alonji yake atengeneze kampuni, watoto wafanye kazi, wajitengeneze.
Serikali haitengenezangi makampuni.
Sio kupea watoto pesa shilingi 25,000 na hakuna kitu inamsaidia.
Serikali inatengenezanga makampuni. Uhuru hakutengeneza kampuni.
Ni mimi naongea, si umeongea?
Angalia kamera huko.
Ni mimi naongea.
Itakuuma.
Hiyo pesa ile wanagawagawa watoto ovyo ovyo haiwasaidii. Watafute ama walonji kampuni yoyote basi, kama hawataki private.
Huyu si kijana.
Sasa kwa nini ukitaka kufafanua wanapiga makelele? Ile pesa Ruto asidanganye watoto sababu wamemtoka ndio warudi kumpigia kura. Ruto, wewe ni president, enda ulonji kampuni utengenezee vijana wafanye kazi.
Kampuni gani? Serikali hainanga makampuni.
Mi naitwa Bernard. Mimi kulingana na vile ninaona nchi hii ya Kenya hii, uko mbali, songa karibu. Mimi kura yangu ya 2027 nitaamua saa ile Sifuna atakuwa anatuelezea, sababu tunajua ya kwamba presidential candidate Sifuna anatafuta upresident ama anatafuta useneta. Mwenye amemlipa sitaki kujua sahi. Kenya anataka lazima nijue ni kwa nini anataka. Akiwa anataka kiketi ya usenate, lazima tuambie ya kwamba anataka usenate ya wapi. Kama anataka ya Nairobi, aende apambane na watu ya Nairobi. Lakini upresident, mimi kama mfuasi ya baba, sijaona presidential candidate. Na kama atakuwa anataka kujaribu kuconsolidate kura yangu ili apelekee Wamunyoro ama wacha nisimuite Wamunyoro, nimuite Gachagua. Hapo naye hatapata, sababu Gachagua mwenyewe bado ako hai, anastahili kukuja kuomba mimi kura yake kama anataka ya urais. Sifuna ako sawa, ni kijana barubaru, ako vibrant. Kama ananiambia ya kwamba anataka kura ya urais, Hiyo nitaangalia ya kwamba Sifuna anataka kura ya urais ndani ya ODM ni mupe. Lakini akiniambia ya kwamba ni one term, lakini nikumuuliza ni one term ndio. Nani one term? Ni Ruto. Wewe unataka kura ya urais ama unataka ya usenate? Ukitaka ya usenate, mtu ya Nairobi ndio atapiga kura ya usenate, si ya urais. Ya urais mimi ndio nitapiga nikipigia Ruto. Lakini akitaka nitamupea yangu, akitaka urais nitamupea yangu. Lakini kama hataki urais, yeye anataka tu kunichafulia mbele nisione mwenye ninachagua mzuri, akae kando aniwachie nafasi nione mwenye nitachagua upande ya urais. Haya, Babu Owino, yeye kama anataka kura ya ugavana, anataka ugavana ya wapi? Ya Nairobi. Aende aombe kura yake Nairobi, atapewa na watu ya Nairobi. Lakini akitaka urais ya kutoa Ruto akue Ruto akue one term, akuje kwa wananchi hapa Eldoret, tumwambie ya kwamba kura ya urais tutakupea ukiwa na manifesto mzuri kuliko ya Ruto. Lakini kama hakuna tu ati ni one term tu, one term tu, ile tujue ya kwamba unajuanga kuongea, linda mwananchi gani utalinda? Wananchi hawako wamelindiwa. Mimi ni two term. Kitu yenye iko upande ya tusijaribu kuzuiana maneno. Ruto anataka urais, Wamunyoro anataka urais, Kalonzo anataka urais, Matiang'i anataka urais. Hawa watu wawili, watu wangapi? Wanne wakuje watuletee sera yao. Nimesikia ya kwamba Matiang'i hawezi, na mwenye ananiambia ni mwenye opponent wake. Wewe unaniambia hawezi, wewe ndio unaweza, wewe ni opponent. Wewe mbona unazuia mtu mwingine kusimama urais? Urais kiketi ya mama ya mtu, urais ni ya wewe tukikupenda, hata kama ni ndugu yangu huyu mwenye amesimama hapa, tutakupigia kura kama rais ya Kenya ili ututolee Ruto. Lakini kama hakuna mtu mwenye anataka kutoa Ruto, wewe unasema unataka one term na wewe mwenyewe unataka kiti ya usenate, bado hujatusaidia. Sababu penye umetuelekeza mahali mbofu. Ukitaka urais, wewe simama kiti ya urais ili ututolee Ruto hiyo na one term. Lakini huwezi tuambia kwamba Ruto ni one term na wewe unasema unaenda unakimbia unaenda Senate. Hiyo hakuna. Tunataka wewe useme ya kwamba ninataka urais, ninatoa Ruto na ikuwe ni one term. Unaona? Nimemalizana naye.
Ambie Uhuru Kenyatta alipotoka kwa kiti ni kampuni ngapi aliwajengea? Namba 2, nataka kusema hivi. Kama wewe haujapata pesa ya Hustler Fund, nyamaza, wenye wanapata wapate. Na kuna sababu yenye nafanya wewe huwezi pata, kwa sababu labda wewe unaweza peleka uende ukunywe pombe, lakini pesa ya Hustler Fund iko na kazi yake. Na ninakwambia hapa saa hizi vile tunaongea, kura za 2022, 2027 zishapikwa. Kama hamukufunguliwa sava, ngojeni matokeo ya uchaguzi. Na nawaambia tamu ni mbili. William Ruto #2 term.
Yangu ni machache tu kwa watu wa one term. Swali langu ni je, okay, Ruto vile mnaeleza ni failure fulani, eh? Hauwezi angalia tu kamera kama picha sasa unapigwa passport, lazima uongee na motion kidogo na kuangalia na share na hivyo. Ruto ni failure fulani kulingana nao vile wanaeleza, Ruto hajafanya hii, SHA haijafanya, ameharibu education, amefanya nini. Okay, it is okay. Kwa kuvumbua kuwa Ruto hafanyi hiyo vitu inamaanisha kuna mwenye aliona.
Kamera inamulika macho na macho ya huyu mtu ina.
Jimmy, Jimmy, Jimmy,
Jimmy hawezi jieleza, wachana na yeye. Wachana na yeye. Wewe ongea na kamera.
Jimmy, kama hauwezi kujua jinsi ya kuongea kwa television utaijua. Okay, wamejua hizi SHA hazifanyi, wamejua education imefail, wamejua manyumba za affordable ni mbaya, hazikufaa kuja, of which wako na solution. Mkubwa yao kingpin yao akiulizwa solution ya hiyo vitu anasema solution ni kuziscrap zitoki, sio kuleta alternative, ni kuzito. Gachagua, unasemaje kwa hii maneno? Nikichukua uongozi Nitatoa affordable ha, nikichukua uongozi nitang'oa SHA, nirudishe kuwa NHIF. Unaona Gachagua ile kitu hajui tayari Kenya imeshapiga hatua haiwezi rudi wakati wa Uhuru Kenyatta. Tumeshatoka hapo. Lakini yeye anataka kuturudisha hapo, which hata ni mtu mwanza kuambia wakati fulani nitawarudisha kwa ile maisha ya Moi ama ya Mwai Kibaki saa hii. Mai nini yangu kwa Wamunyoro kama si hatu watu wengine tuko kwa Ruto tunampenda ndugu yetu hata hatujui, lakini tuko kwake kwa sababu kama mnasema ni mwizi ameiba, at least anaweza onyesha chenye ameiba na chenye amefanya na hiyo mradi yake ya pesa, tukaona ndio hii amejenga kiwanja, ndio hii affordable inafanyika, ndio hii amejenga soko mahali fulani, ndio amefanya kitu fulani mahali fulani. Anaweza point vitu amefanya. Wakati rais mwenye anafund huyu Sifuna alikuwa kwa kiketi, wizi ilikuwa tu juu vile iko saa hii. A point moja yenye anionyesha mradi yake moja yenye alipoint hata Western, mimi ni mtu ya Western. A point moja huku Western atutumie Sifuna huku. Langu ni kuwa mkutano ya sijui Linda inaitwa Linda nini?
Sijui ni Linda Mama.
Hii ya Kakamega hii.
Hiyo Linda
Kipchumba Murkomen.
Uhuru.
Kipchumba Murkomen, kama unanisikia.
Anakuangusha.
Hawa vijana wakwambie hapa Eldoret hapa wasipite hata wakiingia Western. Hiyo pumbavu yao wapeleke Nairobi na hata Kisumu tayari Babu Owino ameambiwa tupeleke hiyo vitu. Sisi watu yote ndio tunakubali ujinga kama hiyo. Wajaribu, tuko nyuma ya Sabula na Watoboi. Yangu ni hayo.
Kijana ya koti moja two term, kijana William Ruto two term, movement ni 10 bila break. Direct kwa Sifuna. Sifuna nimekaa nikaona unatuona sisi kama matako yako. Sifuna, wewe unatuambia unalinda ground. Wewe mwenyewe unasema unataka two term senator. Lakini kuna kitu nimegundua, kumbe Sifuna anasema one term, anataka kuwe one term senator Nairobi. Yeye mwenyewe anaomba one term. Babu Owino haelewi hata anacheza siasa gani. Mara mimi nitarudi Embakasi, mara nataka party leader ya ODM, nataka nikuwe kingpin wa Wajaluo, nataka nikuwe governor. Mtu mmoja unataka vitu ngapi? Kuna kitu moja lakini Murkomen unaniangushanga sana. Sijaona waziri mwenye analala kwa interior kama wewe. Piga hiyo watu tear gas bwana. Kwani tear gas Murkomen unaweka unataka kwenda kufanyia nini? Piga hiyo Sifuna, sisi tumeona tear gas tumezoea hii Kenya. Hiyo viti ya Sifuna, Mr. Kipchumba Murkomen, tafadhali Minister of Interior unaniangusha. Unaniangusha sana. Mtu hawezi toka tu Nairobi ati putu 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 na ndege. Atilinda mwananchi. Anatulinda na nini? Sifuna hana agenda. Sifuna haeleweki anaomba nini? Sisi kwani agenda tu imebaki ni Ruto one term na Ruto asipoenda. Ni sawa tumefika Ruto ni one term na asipoenda ama Ruto akienda. There's no solution you can be telling Kenyans ati mimi nalinda, ati nalinda mwananchi. Raila aliniambia mimi ndio secretary, ati mimi ndio Sifuna secretary general wa ODM. Alafu mimi nakumbuka wakati Raila aliresign. Raila aliresign akitoka KANU, akaresign kukuwa mbunge, akarudi kwa mwananchi. Mwanaume kamili Sifuna anaamuka asubuhi ati wamemfuta kazi, anaenda kotini kufanya nini? Sifuna, kitu yenye mimi najua Sifuna unatumia waves ya ODM. Kama wewe Sifuna, Babu Owino, James Orengo, Osotsi, kama mnajiamini that kweli muko na ground, muache kutumia jina ODM na mkuje na party yenu. Tuone kama watu watakuja. Watu wanakuja kwa sababu ni ODM. Mtu akisikia ODM iko na mkutano anakuja. Si ati mtu anakuja kwa sababu hakuna agenda. Sifuna anatuambia agenda ya Sifuna Waluya. Huwezi tuambie ya kwamba ati sasa naenda nyumbani kufanya nini? Wakati ulipata useneta ulikuja nyumbani? Huku kuja nyumbani. Wewe Sifuna, swali ni rahisi. Kama kweli Sifuna umetosha, tuambie tu mimi sitaki useneta Nairobi, mimi nataka kukuwa presidential candidate. Na kama utakuwa presidential candidate, utuambie ya kwamba ajenda yako ni gani. Lakini Murkomen, tafadhali Kipchumba Murkomen, you are entertaining these people, you are entertaining these children. Au wakati kama Minister of Interior, tuliona wakati ya Matiang'i, Matiang'i alipiga Raila risasi 7 kwa gari ya Raila, lakini wewe umekaa tu ni kutuambia ati watu wanafanya. Sasa Mr.
Na sasa hiyo.
Ni yankuja uo.
Mambo ya Sifuna.
Sifuna, Sifuna, mimi nilitangaza hapa Monday, mimi ni MCA mwenye niko kwa substitution, natarajiwa kuingia 2027. Sifuna, hakuna mkutano tutaruhusu Kakamega. Sisi tumeamua ya kwamba kama wewe hautuelezei mwelekeo mahali penye unaenda, mahali ambapo unataka kupeleka hiyo grupu yako ndogo yenye mmepewa pesa, sisi vijana wa Kakamega, watu wa Kakamega, tunataka tuende soko kesho tufanye shopping kwa amani. Mambo ya kuja kutusumbua sisi wenyewe tutatili na wewe. Na wewe unajua Kakamega, watu wa Kakamega, sisi hatutambui mambo ya kusema ati polisi ama nini. Tutakabiliana na wewe mundu kumundu. Hiyo mkutano sisi wenyewe kama vijana tumeipiga marufuku. Isipatikane pale kesho.
Kwamba hii makelele yote ambayo unasikia hapa ya two term ni wale watu ambao walikuwa upande ya Azimio, wako na yale ya machungu ambayo mtu yao hakushinda kura.
Wewe ujue huko kwa media.
Sasa ngoja kidogo, umeongea nafasi yako. Wanaongea ile siasa machungu, hata wanataka kupiga kura ya kulipisha kisasi, ati kwa sababu upande Azimio ilianguka. Okay, nikikuja kwa mada, kila saizi kila mtu anasema Sifuna Sifuna, na ndio kwa maana tunasema sisi ndio Sifuna. Sifuna ameamka tu wiki mbili, ameenda mkutano mbili ya Busia, ingine ameenda ile ya Kitengela, ametetemesha baka ikulu yenyewe, kila mtu huko hivyo anajiharia mpaka unaona kesho Saturday kulikuwa kuwa na mkutano, lakini sasa ukiangalia hiyo mpangilio ya Sifuna, magari zake zimeanza kulingwa na mawe. Kwa ajili gani? Sifuna ndio viongozi chipukizi ambaye amejitokeza na kuleta upinzani dhidi ya serikali na kukosoa serikali. Na vile unajua serikali hii ya William Samoei Ruto haitaki kukosolewa. Wakati unaikosoa wanasema kwamba wewe ni mtu ambaye unapinga maendeleo, unapinga, hauna agenda, hakuna mambo ya affordable. Na hivi chote ambaye anaongea affordable ni pesa ya watu ambaye anatoa kwa mishahara yao, amenyang'anya watu kwa mishahara yao, ndio anajigamba nao akitumia akisema kwamba anaunda nyumba nyumba, na hakuna hata mtu mmoja bodaboda ama mama mboga unasikia, ama mtu ya wheelbarrow ambaye amemiliki hiyo nyumba ama ameweza kuapply kwa hiyo nyumba. Jambo lingine, hiyo nyumba ukitaka kuapply, nyumba ya chini pale ni 64,000. Mtu wa chini, mama mboga na bodaboda atatoa wapi hiyo 64,000 deposit ndio apate nyumba ya affordable? Hao wote ambao wanaongea hapa two term, hakuna hata mmoja ameapply hiyo nyumba ya affordable. Na hiyo nyumba hata si affordable. Heri kununua hata plot yako ya 1/8, ujenge nyumba yako semi permanent, ufuge kuku hapo na uweke mbuzi yako hapo. Unaona? So rais, mimi nataka kuambia kitu moja namna hii. Wakati wa multiparty ilikuja, kuko na ile sheria ambayo inasema kuna freedom of expression, kuna freedom of assembly. Kama Uhuru angekuwa na kufanya vile wewe unafanya wapinzani wako saizi, ungelikuwa rais. Sorry, ungelikuwa rais. Rais, umekuwa ukitembea kwa makanisa, ulisema hautadhulumu naibu wa rais wako, hautamfanyia vile ulifanyiwa, lakini tumeona umefanya vice versa. Unasikia? So Ruto, mimi nakwambia namna hii, usidanganywe na hii watu ambaye nakwambia two term. Ni pesa yako wanataka ile ambayo ushuru ile wa Kenya ambayo imechukuliwa yote ndio wanaifuata. Ukisikia mtu yote ambaye anasema two term, anauliza Ruto atakuwa na mkutano wapi? Aende aike hapa 10,000 yake ama 5,000 yake. Na hii watu ambaye nakwambia two term hawapigi kura, ni mdomo kaya tu. Ikifika wakati ya debe hautawaona. So rais, mimi nakwambia wewe jipange, umebaki na mwaka moja na nusu, tukupeleke Sugoi. Ulifikiria ukibomoa ODM Utakuwa umemaliza upinzani. Hii sio kama wakati ile upinzani ya marehemu Raila Odinga, wakati anaweka watu kwa barabara, unaenda unamchukua, ukimwita unamchukua, umemaliza mambo upinzani. Saizi ukijaribu kunyamazisha Gachagua, Malala anaamuka. Ukijaribu kunyamazisha Malala, Sifuna ndio ameamka. Ukijaribu kunyamazisha Sifuna, Babu Owino ndio huyo. Ukijaribu Babu Owino, wengine na wengine watazaliwa. Saizi watu wako digital na rais, wewe ulisema wajinga waliisha Kenya. Sasa sijui umekuja na wajinga wako wagani hao saizi ambaye tunajaribu kujaribu kuuzia watu uoga. Na hiyo uoga ambaye unajaribu kuuzia watu hawatainunua. Watu wanakugoja kwa debe next year. Na ujue kwamba Kenya sio Uganda. Kwa Museveni yuko ule ni gorilla, hakupigia kura, yeye aliingia kwa mtutu wa bunduki. Kenya tulipiga kura na ndio tulisimama na wewe 2002 na tukashinda ule candidate ambaye alikuwa amechaguliwa na serikali ambayo ilikuwa kwa mamlaka. Tukasimama na wewe ukiwa nje, tukakupigia kura, tukachunga kura zako. So rais, tunakuambia namna hii, hii machungu ambayo unapitishia Wakenya, tunangoja tuchukue serikali. Hata wewe wakina Duale, wakina Murkomen, mtalia vile wengine wanalia saizi. Ndio mtaanza kusema freedom of expression, freedom of assembly, hii ambayo saizi unaikataa. Sina mengi la kusema, next year ni kura, lakini watu ambao wanakuambia two term, two term, ndio watu ambao wamekuwa upinzani miaka yao yote wakisemanga oh, kura imeibiwa, kura imeibiwa, kura imeibiwa, na kila mwaka unasimama kura imeibiwa, na kila siku unasimama. Rais, tunakuambia namna hii, uko na mwaka moja na nusu tukupeleke Sugoi, na sio kukupeleka Sugoi. Wakati rais mwingine anainua Biblia hivi akiweka chini, wewe ni pingu kamiti.
Wewe unasema huna media na kumbe uko na media.
Yangu imeishia hapo.